Mimi naitwa Kocha Azizi Mwaruka.
Labda Zanzibar umekuja kwa ajili ya kitu gani? Labda
Niko hapa Zanzibar kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya mchezo wa wheelchair basketball kwa watu wenye ulemavu, na ni mafunzo ambayo yatakuwa kwa muda wa siku 3, tunamaliza siku ya Jumamosi. Na mafunzo haya yanashirikisha wachezaji pamoja na makocha.
mafunzo haya, labda matarajio yako nini, ikiwa mchezo huu ulichezwa zamani, lakini sasa hivi unarudi tena Zanzibar, wewe kama mwalimu?
Kama ulivyosema mwanzoni, huu mchezo ulikuwa ukichezwa na walikuwa wakicheza katika kiwango cha juu sana, lakini baada ya changamoto za hivi viti mwendo huu mchezo ukawa umepotea. Na ikumbuke tu kwamba hivi viti mwendo ni ghali sana, kwa hiyo imechukua muda mrefu sana Zanzibar kurudi tena katika hali yake ya kawaida ya kuweza kushiriki katika mchezo wa wheelchair basketball kwa watu wenye ulemavu. Lakini kwa kupitia taasisi ya ICRC Movability wameweza kurudisha tena huu mchezo kwa kuwapatia vifaa, baiskeli 12 zenye thamani ya zaidi ya milioni 36. Kwa hiyo kwa sasa ndio wanaanza, lakini na matumaini yangu ni kwamba baada ya mafunzo haya kutakuwa na mwendelezo, kwa sababu kuna makocha ndani yake wanapata mafunzo haya. Kwa hiyo watakuwa wanaendelea kujifunza na naamini baada ya muda fulani watakuwa katika kiwango cha juu sana.
Wewe ni mwalimu, tuambie kwanza taasisi ambayo unaotoka, lakini pia uliwahi kucheza huu mchezo. Hebu kuna mchezaji gani ambaye uliona ukaona hapa Zanzibar kwa mchezaji huyu wana uwezo wa kufika mbali, lakini ndio kwa bahati ya changamoto?
Mimi natokea taasisi ya Jakaya Kikwete Youth Park kule Dar es Salaam, na nimewahi kuona wakiwa wanacheza na nimewahi pia kuwafundisha kabla ya kuja kwenye mafunzo haya kipindi cha nyuma. Lakini kulikuwa na wachezaji wengi kama Babu Wali na wengine kadha wa kadha ambao kwa leo hawapo, lakini natumaini kwa siku zijazo za mafunzo watakuwepo. Kwa hiyo naamini kwa sababu kwanza Zanzibar ina mtaji wa vipaji. Vipaji, kuna wachezaji wengi sana ambao wana vipaji vya hali ya juu sana kama mnavyoona katika soka, lakini pia katika basketball pia kuna wachezaji wengi sana wana vipaji. Kwa hiyo kama watazingatia mafunzo haya na kusikiliza walimu wao katika training zao za kila siku watakazokuwa wanafanya, mimi naamini kabisa kutakuwa na ushindani mkubwa sana baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani kwenye mchezo wa wheelchair basket.
Wito wako kijumla kwa Wazanzibari wa Tanzania katika mchezo hii ya watu wenye ulemavu?
Wito wangu ni kwamba kwanza nianze kwa jamii. Jamii isiwafiche watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wanaweza kufanya mambo makubwa sana kwenye tasnia ya michezo. Lakini pia ni washawishi au ni waombe wadau mbalimbali. Tumeanza sasa mchezo, tuwaunge mkono ICRC ambao wametoa hivi vifaa. Vifaa vina thamani kubwa sana. Lakini tuwaunge mkono katika namna nyingine, aidha kuwasapoti hawa wachezaji, kusapoti chama na kusapoti training nyingi nyingi ambazo zinaweza zikawa zinawasaidia kwa siku zijazo kuweza kuwafikisha katika hatua kubwa zaidi. Kwa maana kwamba tumeanza hapa Unguja, lakini tunategemea huu mchezo ufike tena Pemba na sehemu nyingine nyingi.
Haya.
Kuna labda mazoezi haya ya wachezaji au mafunzo haya tutegemee kuanzishwa kwa ligi au ni ya mazoezi ambayo yataweka sawa tu wao wenye wao binafsi?
Kwa sasa tumeanza mafunzo kwa ujumla, lakini itategemea na idadi ya wachezaji watakavyokuwa kadri wanaongezeka. Lakini niliwahi kuongea na rais wa michezo ya watu wenye ulemavu hapa Zanzibar. Lengo letu ni kufanya ligi hata ya timu chache kwa kuanzia, kwa sababu vifaa tayari vipo. Tunaweza kuform timu chache 5 mpaka 6, wakagawana wakatengeneza majina ya timu na wakawa wanacheza the same story, kwamba na Dar es Salaam pia wanafanya hivyo, kwamba vifaa viko vichache lakini kuna timu nyingi ndani yake hapo.
Nashukuru sana.
Asante.